Ndoto ya muda mrefu alikuwa akiota Mama Umm Kulthum Hussein Marengu hatimaye imetimia hii leo siku ya Jumapili ya kuelekea nchini Saudi Arabia kwa ajili ya kufanya ibada ya Umra kupitia taasisi ya Ibn Batuta Tours Limited ambao waliahidi katika mashindano yaliyopita makubwa zaidi ya Qur'an barani Afrika yanayoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation ya kumsafirisha katika ibada ya Umra mtu ambaye atakaye volunteer vizuri zaidi. Zawadi hiyo aliipata binti Faudhia ambaye aliipeleka kwa mama yake, na hii leo hatimaye safari hiyo inakwenda kutimia katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Je, nini ambacho mtoto Faudhia anakisema kuelekea katika safari hii ya mama yake, lakini pia namna gani ambavyo mama alijisikia mara baada ya mtoto wake kumpatia zawadi hiyo?
Leo nina furaha kubwa sana kwa sababu mimi nilikuwa ni mmoja kati ya vijana ambao waliweza kushinda tuzo ya kuelekea Umra, lakini kwa bahati nzuri zawadi hiyo niliweza kumpatia mama yangu. Lakini pia napenda kumshukuru na kuwapongeza Al-Hikma Foundation pamoja na Ibn Batuta kwa kutimiza ahadi zao. Kama hivi leo watu wanaelekea kufanya ibada ya Umra. Hatuna la zaidi ya kuwaombea dua, kuweza kuendelea kushirikiana na Waislamu, kuwawezesha Waislamu na kufanya Uislamu uendelee mbele kwa namna moja ama nyingine. Nilimchagua mama yangu. Kwanza kabisa ilikuwa ni moja ya ndoto zake. Alikuwa anaomba dua kila siku, nikiwa namuona akifanya dua hizo usiku, anaamka na swali. Lakini pia sababu ya pili, moja kati ya waja ambao wanatakiwa kufanyiwa haki ya kutendewa wema ni mama zetu. Kwa hiyo mimi nilipopewa nafasi hiyo nikasema kwa nini asiende mama yangu? Mama ambaye anakuruhusu kwenda kujitolea mpaka muda unapitiliza. Yaani yeye yupo radhi ukajitolee, unarudi nyumbani saa 5, ili mradi ni unaenda kujitolea. Sasa kama mama anakuruhusu kwenda kufanya majambo ya wema, kwa nini wewe usimpatie zawadi hiyo akaona kweli mwanangu namruhusu kwenda kufanya mambo kheri na matokeo yanakuja.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Na pia nawashukuru Al-Hikma Foundation, na pia namshukuru Sheikh Kishk kwa kuweza kumzawadia mwanangu zawadi ya kwenda Umra. Na pia namshukuru mwanangu kwa kunijali na kuniheshimu, na pia kwa kutekeleza yale ambayo nilikuwa nikiyaomba kila siku, mchana, usiku, Mungu aweze kuniruzuku siku moja kwenda hija au umra. Jambo hili nililipokea kwa furaha sana, na sina cha kumlipa Sheikh Kishk pamoja na Al-Hikma, bali mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Nilipokea kwa furaha na machozi mpaka yakanitoka. Na baada ya hapo nilimshukuru Mwenyezi Mungu na kuswali rakaa mbili kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuyatimiza yale ambayo nilikuwa nikiyatamani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Ibn Batuta Tours Limited Abdurrahim Tumaini Rabu Rakilia ametoa shukran za dhati kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya Sheikh Nurdin Kishki kwa kuruhusu wadhamini mbalimbali kuweza kujitokeza kwenye mashindano ya Qur'an, lakini pia akitoa ahadi kwa mashindano yajao.
Alhamdulillah, tulitoa ahadi ya kumsafirisha mmoja kati ya watendaji wanaoshughulika katika mashindano ya Qur'an ya Al-Hikma na Sheikh Nurdin Kishki. Alhamdulillah, ahadi hiyo leo tunaitekeleza, tunampeleka Umra ambaye ni dada alishinda, na walillahi alhamdu, dada huyu akaona zawadi hii ampatie mama yake mzazi, ambao ni jambo kubwa sana, walillahi alhamdu. Na tunamshukuru sana Sheikh Kishki kuturuhusu kuweza kudhamini katika mashindano ya Qur'ani, na tuko naye mkono kwa mkono, na Allah muhifadhi na Allah amjalie katika kila analolipenda na kuliridhia katika dunia na akhera. Na tunapenda kuambia ndugu waumini wote kwamba mambo yote, huduma hii ya ibada ya Umra tunaifanya kila ndani ya miezi yote, na pia tunawakaribisha ndugu mahujaji wa mwaka huu wa 1445 waje kujiandikisha mapema, kwa sababu taratibu zimebadilika mwaka huu. Mwisho wa kujiandikisha ni tarehe 25 Februari. Wale ambao wanashiriki mashindano ya Qur'an tunawasihi sana, kwa sababu wanaiisha Qur'an, wajitokeze kwa wingi, na pia Zawadi hii tumeanza wallahi alhamdu, na pia tutatoa nyingi zaidi inshallah. Kwa hiyo watu waende kwenye mashindano ya Qur'an na watu watakuwa Waislamu kwa wingi wahudhurie kwenye mashindano haya ya Al-Hikma.
Na mtazamaji wa Kishki TV, tupo ndani ya Terminal 3 ya uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mu'tamirini ambao wanakwenda kule katika nchi ya Saudi Arabia kwa ajili ya ibada ya Umra, wakiwa nyuma yangu wanafanya ukaguzi wa mwisho kabla ya kuingia katika ndege na kuondoka katika safari yao ambayo wanakwenda kuifanya katika siku hii ya leo, ambapo safari ikiwa inaanza, akiwemo Mama Umm Kulthum. Kwa niaba ya mwenzangu Ramadhan Komaji mcha Mungu, mimi ni Khalid bin Omar wa Kishki TV, naendelea kutufuatilia kupitia katika channel hii.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.